Jeshi la polisi limesema limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiuliza tumefikia hatua gani kwenye uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la binti aliyefanyiwa vitendo vya ukatili. Jeshi la polisi linasema lingependa kueleza kwamba uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilisha yale ambayo sheria za nchi zinavyoelekeza. Pia jeshi la polisi limetoa wito kwa wote kwa pamoja na kusema, na nukuu, tuendelee kutafakari namna tunavyoendelea kujadili jambo hili na tunavyotoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Je, hatuendelei kumtonesha huyu binti majeraha alionayo moyoni? Je, kwa kuendeleza hayo familia yake hatuendelee kuijeruhi kisaikolojia? Lakini pia tunaendelea kusisitiza mwenye taarifa ya ziada atuwasilishie kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuendelea kumuumiza. Aidha, tunaendelea kuwashukuru wale wote waliotupatia taarifa mbalimbali. Huo ndio uzalendo wa dhati wa kuchukia vitendo vya kihalifu kama hivi. Hii taarifa imetolewa na David Misime, DCP, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Na ni taarifa ambayo inakuja kufuatia uwepo wa taarifa mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakidai ya kwamba wahalifu wamekamatwa, huku wengine wakizungumza vitu mbalimbali, ambapo polisi imeamua kutoa kauli hiyo ikisema watu wawe na subira na wasubiri taarifa kamili.